Akizungumza ofisini kwake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi wa jeshi hilo Almachius Muchunguzi amesema.
Tumefanikiwa kumkamata Mwita Ryoba Chacha, jina almaarufu Ryoba, aliyekuwa akitafutwa kwa tuhuma za kuchoma nyumba moto katika kitongoji cha Kudichocho, kijiji cha Manga, wilaya ya Handeni mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 2024. Tukio hili lilisababisha vifo vya watu wanne akiwemo mama na watoto wake watatu. Mtuhumiwa anadaiwa kutekeleza mauaji hayo ya kikatili kutokana na madai kuwa familia ya marehemu Pili Saguge mama walimpa sumu mtoto wake. Mwita Ryoba Chacha alikamatwa akiwa amejificha jijini Mwanza na hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa dhidi yake,
Aidha, kamanda Muchunguzi wa mkoa wa Tanga katika tukio jingine amesema jeshi la polisi limemtia mbaroni mkazi mmoja wa Majani Mapana jijini Tanga, Hamis Rashid Hamis mwenye umri wa miaka 21, ambaye amekutwa na vifaa na zana mbalimbali ikiwemo bastola ambavyo baadhi yake vinadaiwa kuwa viliibwa Disemba 16 mwaka jana katika eneo la Kange Uzunguni.
ambapo amekutwa akiwa na bastola moja aina ya KVN ZVY yenye namba ya usajili H06403 na magazini mbili za bastola bila risasi, laptop mbili aina ya MacBook Air na MacBook Pro ambazo ni miongoni mwa vitu vilivyoibiwa siku hiyo ya tukio. Uchunguzi unaendelea ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Tanga katika kuhakikisha wanakabiliana na ajali zitokanazo na usafiri wa pikipiki limeanza operesheni maalum ya kuwakamata waendesha pikipiki wasiozingatia sheria za usalama barabarani na kusababisha vifo kuzidi kuongezeka, kama anavyoelezea mkuu wa kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa Tanga ambaye ni mrakibu wa jeshi hilo Wile Mwamasika.
Natoa wito kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto hasa pikipiki wasiwe na makosa ya kujirudia. Pale ambapo anakuwa amekamatwa, ameadhibiwa, basi anatakiwa ayaache hayo makosa, ajirekebishe. Lakini bado ambao wanajirudia rudia tunawapeleka mahakamani ili mahakama nayo itoe adhabu mbadala, maana inaonekana kwamba sasa ni kama mchezo wa paka na panya.
Kama jinsi inavyoonekana nyuma yangu ni baadhi tu ya pikipiki ambazo waendeshaji wa pikipiki hizi wamekutwa na makosa tofauti na wamekamatwa katika kituo hiki cha usalama barabarani cha Mabawa ili waweze kuja kurekebisha makosa yao, aidha kulipa fine au aidha kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kutoka hapa katika kituo cha polisi cha Mabawa kilichopo katika jiji hili la Tanga, ni William Mgazija, ITV.
Mtukufu mfalme, ni siku muhimu sana katika falme yako, lakini ni kama kuna kitu kinakosekana hivi. Kuanzia sasa, cheers kwa sherehe yenye hadhi ya kifalme.
Ina hadhi ya kifalme, mwonekano wa kifalme na ladha ya kifalme katika kila fundo.
Crafted for royalty.
Tanzanite Royal Gin, bidhaa mpya kutoka Mati Super Brands Limited. Inapatikana katika ujazo wa ml 250 na 750. Upe hadhi ya kifalme kila wakati wa furaha. Tanzanite Royal Gin, crafted for royalty. Haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.